Leo tuko hapa katika kikao cha wadau wa usafiri kwa njia ya maji, yaani bahari pamoja na maziwa. Kwa mkoa wa Tanga ni bahari. Wadau hao tumewakutanisha hapa ili kujadili mapendekezo ya kanuni mpya katika kuanzisha kanuni za benchmarking kwa wale watendakazi wanaosimamiwa na shirika la wakala wa meli TASAC. Nataka tuwe na vigezo, upimaji wa utendaji kazi wao. Kwa hiyo tumeleta mapendekezo hayo na tunapokea maoni kutoka sasa kwa wenyewe ambao ndio wanashiriki katika kazi hizo. Tutayapokea na kuyaweka katika kanuni ili pale watakapokuwa wanafanya kazi tuweze kuwa tunawapima kujua wanatekeleza kazi hizo. Sasa kule chini kwa nani? Kwa walaji ambao watakuwa ni wapata huduma hizo za wanazozitoa. Watendaji hao ni pamoja na wakala wa forodha, kuna wale walio chini ya TAFA, wale clearing and forwarders, kuna hata wenye meli na hao wote wanaohusika katika tasnia hiyo. Vile vile, ili kuweza kuwezesha hizo kanuni kufanya kazi, pia kumekuwa na mapendekezo katika sheria. Kwa hiyo hayo mapendekezo ya marekebisho au marejeo. Hizo kanuni zilikuwepo tayari, lakini inabidi leo, imebidi sasa tuweze kuzirekebisha ziendane sasa na mazingira haya ambayo yatakuwa yanahusisha hiyo upimaji wa utendaji, benchmarking ya hao watendaji. Tumefikiria kulikuwa na kupewa adhabu kutokana na kuisha kwa leseni, lakini imeondolewa, imepunguzwa, kwamba mtu hajafanya kabisa kazi, kwa nini aadhibiwe? Halafu kumekuwa na ushirikishwaji, kulikuwa na watu wa maeneo ya maziwa makuu tunaita inland waters, walikuwa hawakushirikishwa katika zile kanuni za awali. Kwa hiyo katika mapendekezo haya mapya tumewashirikisha, na ndio maana leo katika vikao hivi kwa wadau pia wako Mwanza kushirikisha watu wa maeneo yale, ili kwa sababu unavyojua shirika la uwakala wa meli si kwamba linafanya tu kazi katika mwambao wa bahari, lakini pia linasimamia watendaji kazi walioko katika maeneo ya maziwa makuu.
Kanuni hizi ambazo zinajadiliwa hapa zitaanza kutumika baada ya utaratibu au utaratibu wa serikali kukamilika. Kwa hivyo pale zitakapochapishwa ndipo zitakapoanza kutumika. Sasa wito ambao tunatoa kwa wadau ambao wameshiriki katika kikao hiki, kwanza ni kuitumia fursa hii kutoa mawazo yao, kwa sababu hii ndio fursa walionayo ya kuipitia hii kanuni, rasimu hizi na kuzichambua na kuweka mawazo yao, kutoa mawazo yao ili yaweze kuzingatiwa katika hatua za upitishwaji wa hii kanuni. Kwa hivyo hii ni nafasi muhimu sana kwa watumiaji wa huduma, kwa watoa huduma, lakini pia na wadau wengine wale wote ambao wangependa kuona sekta ya usafiri na usafirishaji majini inaimarika. Hii ni nafasi yao kutoa maoni katika rasimu hizi ambazo zinajadiliwa. Sasa mleta maombi anapoleta maombi nje ya kipindi kile, mleta maombi mpya, kulikuwa na adhabu ambayo ilikuwa imewekwa kikanuni. Sasa kilichoko kwenye mapendekezo haya ni kuiondoa adhabu hiyo. Na adhabu hiyo kama ambavyo mnafahamu kwa Kiingereza inaitwa penalty. Adhabu sio sehemu ya mapato. Kwa hivyo ni jambo jema. Sisi kama TASAC tunaliunga mkono jambo hili kwa sababu linawawezesha watoa huduma wengi zaidi kuingia katika utoaji wa huduma.
Marekebisho ya hizi kanuni ambazo tumeelezewa hapa zitawasaidia wadau wanaotumia bandari kwa ujumla kunufaika, kwa sababu zimefanyiwa marekebisho na zimekidhi mahitaji ya wateja. Zinatuathiri katika utendaji wa kazi tofauti tofauti, kwa sababu unakuta kanuni hazijabezi kwa upande wa watumiaji wa bandari, kwa Yale marekebisho yamepelekea kuangalia pia ni athari gani tulikuwa tunazipata, na tunatarajia mara kwa baada ya marekebisho haya tutanufaika pia.